Jambo la tatu, wakati wa mahubiri nilisema neno kuhusu malezi ya watoto. Naomba nilirudie tena. Wazazi, pangeni vizuri muda wenu, muwe na muda na watoto wenu, mkae na watoto wenu, muwasikilize, mutazame nyendo zao, muwaongoze, muwalee, muwashauri na kuwarithisha tunu zilizo bora. Leo hii kuna watu wenye uwezo mkubwa na hela nyingi kutoka sehemu nyingi za dunia ambao wanataka kuwarithisha watoto wenu tunu zisizo tunu. Wanataka kuwafanya wawe vioja. Sasa ninyi wazazi mkiendelea kuwakwepa watoto wenu, mnawakabidhi mikononi mwa vibaka watakaowafanya wawe vioja. Naomba habari ya baba kwenda kwenye mishemishe na kurudi saa 4 usiku watoto wameshalala isiwe ni utamaduni wenu. Habari ya mama kwenda gengeni na kufanya biashara mpaka anarudi watoto wameshalala, hiyo isiwe ni utamaduni wenu. Inafaa kuwekeza muda wenu, utayari wenu na uelewa wenu katika kuwajenga, kuwalea na kuwapa watoto wenu msingi sahihi na imara. Enyi watoto, mpo? Watoto mpo? Mpo? Nataka kuwekewa msingi imara au msingi hovyo hovyo? Hebu wale watoto ambao wazazi wanajipa muda na wao wanyoshe mkono. Sasa usiseme uongo. Wale watoto ambao wazazi wanajipa muda wa kukaa nanyi, wa kuwasikiliza, wa kuwashauri, wa kuwasahihisha, hata kuwacharaza kiboko, nyosheni mkono. Haya, wangapi watoto ambao wazazi hawawapi muda wa kukaa nao, kuwasahihisha, kuwalea na kuwacharaza? Wapo, wapo wananyosha. Basi ndugu zangu, niwaambie hivi, ukilima shamba ukaotesha, usipopalilia, usipotunza, utavuna. Utavuna? Hapana, utavuna mabua, ngedere na vinyama vinyama hovyo vitakuwa washiriki wako, vitavuna kabla yako. Msipende watoto wenu wavunwe na ngedere, wavunwe na wahuni, wapelekwe mrama kwa ninyi kuzembea.